Nakukaribisha kwa toleo lingine langu la mjadala wangu na Uislamu. Maana jana nimezua hoja kali sana katika mitandao, maana nitaka kujua kama Uislamu ulitangulia Ukristo. Maana nafuatilia video yangu ambayo nilitoa hapo awali ambayo ilikuwa kabla ya hii, ambayo nilikuwa nikisema kwamba ama nilikuwa na hoji kwamba Uislamu umekuja nyuma. Kwa hivyo mtu ambapo anasema Muhammadi sio Muislamu wa kwanza, hilo halina uzito, sio jambo la kukubalika. Maana ukichunguza utaona kwamba hakuna thibitisho la kuwekwa kwa Uislamu kabla ya Muhammadi. Na jana katika mitandao Waislamu wengi wamejaribu kupinga hiyo hoja, wamezunguka wamezunguka, lakini bado hawakunipa jibu. Maana ukiangalia kihistoria unakuta kwamba Uislamu una mashaka. Maana nilikuwa nafanya uchunguzi, maana kama kulikuwa na Uislamu kabla miaka ya zamani, lazima kungekuwa na mijengo ya misikiti ambayo ni ya kitambo kile. Kwa mfano, ukiingia Yerusalemu utapata hekalu la Solomoni ambalo lilijengwa miaka mingi kabla hata ujio wake Yesu. Liko pale limesimama wima. Lakini je, kama Daud alikuwa Muislamu, mbona hakujenga msikiti kajenga hekalu? Je, kama Ibrahimu alikuwa Muislamu, mbona Biblia yasema kwamba Ibrahimu ni Mwebrania? Katika Mwanzo pale utasoma utasikia kwamba Ibrahimu alikuwa Mwebrania, na tunafahamu kwamba Waebrania ni Mayahudi, dini yao ya Kiyahudi hata mpaka wa siku ya leo dini yao ni ya Kiyahudi. Cha kushangaza nilikuwa nafanya utafiti nijue kweli kama kulikuwa na Uislamu, hawa watu walikuwa wanaabudu wapi? Maana ukifuatia vigezo vya Uislamu kwamba hata Yesu alikuwa Muislamu, kwa nini akasema katika Mathayo akimwambia Petro, juu yako nitalijenga kanisa na sio msikiti? Sasa utaona Waislamu wanakimbia wanasema, oh, sinagogi ni msikiti wa Kiyahudi. Huo ni uongo, maana katika sinagogi anayeabudiwa pale ni Yahwe, sio Allah. Na ni kwa nini Yesu mwenyewe alipopita mapito yake Yerusalemu na nchi za hizo za Israeli, hakuna mahali unapata msikiti. Mahali Yesu alipozaliwa pale Bethlehem, Efrata ya Juda, utapata kwamba mahali alipozaliwa kuna kanisa linaitwa The Church of Nativity. Ukitafuta utalipata pale, limesimama mpaka wa leo. Mbona sio msikiti ukawa mahali pale? Ukienda mahali Yesu alipotoa ama alipohubiria Mathayo 5 pale, ambayo tunaita the Beatitudes, the Great Sermon on the Mount, pale limejengwa kanisa pale kando ya ziwa la Galili, limejengwa kanisa pale ambapo alihubiria pale hiyo sermon ya the Beatitudes. Kwa hivyo kusema kwamba Yesu alikuwa Muislamu, mbona hakuna hata chembe chembe ama mbona hakuna hata rekodi ya kuwekwa kwa Waislamu wakati wa Yesu? Kwa hivyo Muislamu anaposema Yesu alikuwa Muislamu, huo ni uongo dhahiri ambao unaweza pingwa kihistoria, hata kielimu. Unahitaji tu akili ndogo kujua huo ni uongo. Maana hata ukiangalia msikiti wa kwanza duniani ambao unatambulikana, msikiti wa kwanza hata ulijengwa kabla Muhammad aanze kupata wahai. Kihistoria kuna msikiti ambao unaitwa msikiti wa Kibla mbili, unaitwa Masjid Al-Qiblatayn. Huo msikiti ulijengwa, unakisiwa kujengwa mwaka wa 613 AD. 613 Muhammad kaanza kupata wahai katika 622 AD. Ulijengwa hata kabla ya Uislamu kuanza ama Muhammad kuanza kupata wahai. Huo wahai basi hausaidii chochote, maana kama unaweza kupata wahai 622, msikiti wa kwanza ambao ni msikiti wa Kibla mbili uko hapa Somalia, uko unakisiwa kujengwa mwaka wa 613, I mean 600, 613 hapo ama 15 hapo, 613 to 615 ulijengwa pale 615 AD. La shangaza, maana pia ukienda katika Ethiopia kuna msikiti wa 613 AD unaitwa Al-Najashi Mosque. Haya ni mambo katika historia, huwezi ukayapinga. Na huo msikiti Hata kuna mwingine uko Eritrea unaitwa Mosque of the Companions, uko mahali panaitwa Masawa. Huyo pia ni wa 613 AD, kabla hata Muhammad apate wahai wa kwanza, kabla ya kukutana na Jibril ambayo tunashaka ni Jibril, apatikana Jibril pale katika pango la Hira. Na je, mtazamo wao ni vipi? Ukiwauliza kwa mfano msikiti wa Maka ambao unaitwa msikiti wa Ahram ambao ni mkubwa sana pale Maka ambapo kuna Alkaba, wameficha ulijengwa lini, haijulikani. Ukienda msikiti wa Jerusalemu ambao unaitwa Haram al-Sharif huko Jerusalemu, tunajua tu ni misikiti imejengwa baada ya 700 AD. Maana Al-Aqsa ama the Dome on the Rock huo ulianzishwa na Caliph Uthman ambaye hakumaliza, mwanawe ndiye aliumaliza katika 705 AD. Kwa hivyo unaona kwamba misikiti ambayo imeweza kujulikana, kuna yenye ilianza hata kabla Muhammad kupata wahai na ambayo saa hizi yasemekana ndio ile misikiti ya maana na mikongwe na iliyoanzishwa na Muhammad ni misikiti ya kuanzia mwaka wa 700 AD. Hiyo ni historia, haiwezi kapingika my friend, huwezi ukaipinga hata kama wewe ni nani, maana iko katika historia. Na je, Ukristo uko thabiti? Ndio. Maana unakuta kwamba makanisa ya kwanza yapo, ya kitambo yapo. Nimekwambia the Church of Nativity, lile kanisa lipo. Ukiangalia makanisa yale ya makongwe kabisa ambayo yamesimama hadi wa leo, utakuta kwamba Misri kuna kanisa ambalo lilijengwa kama 356 AD, liko limesimama mpaka wa leo, linaitwa the Church, the Monastery of Saint Anthony. Ukienda pia Jordan utapata kuna kanisa pale ambalo hata ni la kitambo sana. Kuna kanisa ambalo liko Iran linaitwa Monastery of Saint Thaddeus. Hilo kanisa kulingana na udhibitisho ambao uko lilijengwa 66 AD na liko Iran 66 AD. Kwa hivyo Ukristo ulikuwa umeenea hata Iran miaka ya 66 AD, Ukristo ulikuwa umefika mahali pale, na kuna kanisa mpaka leo liko mahali panaitwa Chaldoran County. Ukienda Iran utalipata pale. Kwa hivyo mahali kulikuwa na Ukristo, kuna makanisa ya wakati ule. Nimekwambia hekalu la Solomon ni la kabla hata ujio wa Yesu, miaka karibu 600, takriban miaka 600 kabla Yesu kuja. Na mahali ambapo kuna historia, kuna uhakika kwamba hilo jambo lilifanyika. Kwa mfano ukiingia Afrika, tuseme hapa Afrika Mashariki, utakuta kwamba kulikuwa na watu kama Wareno, sijui kama ndio wanaitwa Portuguese, nataka kusema Portuguese, ambao walikuja katika coast ama walikuja katika pwani ya Kenya. Kuna udhibitisho, maana utapata ukienda Malindi kuna Vasco da Gama Pillar. Ukienda Mombasa mjini utapata kuna Fort Jesus. Hata nikuonyesha kwamba hawa watu hawa Portuguese ndio kama sijui kama ndio wanaitwa Wareno, walikuwa Wakristo. Maana hata hiyo ngome yao waliitanisha na Kristo, wakaita Fort Jesus, iko pale na inajulikana, na hata miaka ile imethibitishwa, maana kulikuwa na njia ya kuthibitisha miaka. Kwa hivyo huwezi ukapinga kwamba kulikuwa na Wareno Afrika Mashariki. Ukitaka kujua kwamba kulikuwa na masultani Zanzibari, utakuta kwamba hata jengo ambalo lilikuwa la Sultan Said Barghash liko pale, inajulikana. Unaweza litembelea hata siku ya leo liko pale, hata kama hilo jengo limebomoka upande mwingine na ni kama kuna marekebisho yanafanywa, utalipata pale. Kuna historia, kulikuwa na masultani, na ndio maana unaona mpaka Kenya kuna mahali panaitwa Sultan Hamud. Maana kuna wakati sultani alikuja na reli akafika mahali palipofika reli ilikuwa imefika pakaitwa Sultan Hamud. Kuna historia. Lakini je, Uislamu mbona hakuna historia kabla wa mwaka wa 700 AD? Kwa nini hakuna? Ni kwa sababu hakukuwa na kitu kama hicho. Kuna utata mkubwa sana. Kwa hivyo je, kama kulikuwa na Uislamu kabla ya Muhammadi, walikuwa na abudu wapi? Kitabu chao kilikuwa kipi? Maana katika toleo lingine langu ambalo linakuja nitapitia pitia Qur'an nikuonyeshe historia yake na nikuonyeshe utata ambao uko ndani yake. Uone kwamba Qur'ani ambayo tunasoma, ambayo sana sana nisoma hapa Afrika Mashariki ya King Fahd, ambayo imetengenezwa hapa Cairo mwaka 1924, 1924, ni ubishi. Hakuna hata mushaf Inayothibitisha ama mushaf ambao imekamilika. So tunaweza uliza Waislamu, hii Qur'an mnasoma ya King Fahd hapa Afrika Mashariki mlitoa wapi? Mushafu yake ni gani? Mlitoa kwa scroll zipi? Tungetaka kujua hilo, nitalihoji katika toleo lingine, lakini la leo nataka kuthibitisha kwamba Uislamu hauna historia, na ndio maana hata sasa hivi unaona kwa ajili ya aibu ambayo imepata hata wakuu wa Kiislamu, kuna kanisa moja liko Saudi Arabia, na ni kwa nini linaitwa Jubail Church, liko mahali panaitwa Al Jubail, Saudi Arabia. Kwenye lingine inaitwa Church of the East, liko Saudi Arabia. Serikali imeficha hili jambo, hata watu wenyeji wa huko, hata wageni hawakubaliwi, pengine wana historia ndio wanakubaliwa kwenda kwa lile kanisa, na ni mwaka wa 4th century, 4th century kama miaka 400 tangu kifo chake Yesu ama ujio wake Yesu. Mbona limefichwa? Maana limefichwa, lakini jengo lipo, haliwezi katokea pale, maana ni World Heritage Site, haliwezi katoka pale, haliwezi kabomolewa. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba kuna mambo yamefichwa. Na hoja yangu kubwa siku ya leo, Uislamu kabla ya Muhammad hamna, hakuna thibitisho, hakuna hata rekodi hata moja. Maana wakati Yesu alikuwa hapa duniani kulikuwa na wanahistoria wa wakati ule. Mfano mmoja ambaye anajulikana, anatambulikana na wasomi wote ni Josephus. Josephus amenakili maneno ya Yesu hata kusulubiwa kwake. Ukienda Yerusalemu sasa hivi utaonyeshwa hata ile njia Yesu alipitia akienda msalabani, yaitwa Via Dolorosa, iko pale. Utapata mahali ambapo Yesu alikuwa anahukumiwa na Pilato, hilo jumba liko mpaka wa leo. Kwa hivyo historia ya Ukristo imethibitishwa na ni thabiti, na ndio maana hata miaka yetu inahesabiwa tangu kufa kwa Yesu ama kula kuja kwa Yesu. Ndio maana tunaita AD ama BC, maana Jesus ni historical figure, huwezi ukamuondoa katika historia, yeye ako pale. Na sio wanafunzi tu waliandika kuhusu Yesu, watu wa nje waliandika, wanahistoria wakati ule, watu kama 11. Tukisema watu kama Josephus, Thallus waliandika haya mambo ambao walikuwa na historia wakati ule. Mbona hakuna hata chembe chembe ama harufu ya Uislamu? Maana haukuwepo. Tunazidi kufanya uchunguzi. Hizi hoja nazitoa sio kwa ajili nachukia Uislamu, la, mimi napenda Waislamu, hata juhudi zao katika dini zanifurahisha sana. Lakini je, wapeleleze dini yao kweli iko na uhakika, imedhibitika, inaweza jisimamisha yale ambao walisema kuhusu Muhammad? Maana hata sasa hivi tunatilia shaka kulikuwa na mtu kama Muhammad. Hilo nitatoa katika video ijayo, maana tunashuku kulikuwa na mtu kama Muhammad. Tunashuku sana, tunashuku Qur'an, tunashuku historia. Sio wakati wa kutoa ugomvi, ni wakati wa kujadiliana na kuelezana ukweli. Jana wakati nitoa hiyo hoja, Waislamu wamekimbia kimbia sana. Kuna huyu ambaye anaitwa Msafiri Msafo Ibrahimu kaniambia hiyo miaka ingine yote kabla ya huo mwaka wa 66 AD, maana nilikuwa nasema kwamba kanisa la kwanza ambalo tunathibitisha kihistoria ni za 66 AD ambalo liko Iran. Anauliza watu walikuwa wanaabudu wapi? Nikamwambia kabla kuja kwa Ukristo, kabla Yesu kuja, Mayahudi ambako Ukristo ulianza, ulikuwa Mayahudi walikuwa wanaabudu katika dini ya Kiyahudi katika sinagogi na misikiti. I mean, sinagogi na katika sinagogi na hekalu. Maana hekalu ndio lilikuwa jumba maalum. Lakini watu Mayahudi walipoenda katika nchi zingine wakaanza kujenga sinagogi, maana ni kama hekalu ndogo, lakini hazikuwa na umuhimu kama lile hekalu la Yerusalemu. Na ndio maana Mayahudi mara tatu, wanaume walikuwa wameamrishwa mara tatu kila mwaka wawe wanaenda Yerusalemu katika hekalu ili kuabudu pale. Mara tatu kwa mwaka kila mwanaume alikuwa anatakana, hata kama anaabudu katika sinagogi nje ya Uyahudi, alikuwa anaenda katika hekalu. Kwa hivyo hekalu ndio ilikuwa jumba maalum, lakini kulikuwa na sinagogi, manyumba madogo ya Wayahudi kwa kuabudu. Na ndio maana wakati Yesu alipokuja ndiye alikuja na Ukristo. Na alipokuja na Ukristo ndio maana akamwambia Petro, nitajenga kanisa langu juu yako. Hakusema nitajenga msikiti ama sinagogi, alisema kanisa. Maana Yesu ndiye mwanzilishi wa kanisa. Hilo lieleweke. Sasa kuna hoja ya Waislamu wanaanza kusema kwamba oh, sinagogi, Yesu aliingia katika sinagogi na ni msikiti. Uongo. Maana hata Qur'ani yenyewe yapinga. Ukisoma Qur'ani 22:40 yasema kuna aya pale ambayo inanifurahisha, ambayo inaonyesha wazi Allah anajua Inajulikana wazi ama inatambulikana wazi katika Qur'ani kuna sinagogi na misikiti. Yasema hivi: wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa kusema Mola wetu ni mlezi, ni Mwenyezi Mungu, na lau kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa na makanisa na masinagogi na misikiti ambamo ndani yake jina la Mwenyezi Mungu linatajwa kwa wingi. Kwa hivyo hiyo aya iko wazi, yasema kwamba basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa na makanisa na masinagogi na msikiti ambamo ndani yake jina la Mwenyezi Mungu linatajwa kwa wingi. Inaonyesha kwamba hata Qur'ani yenyewe inathibitisha sinagogi sio msikiti, maana sinagogi ni ya Mayahudi. Hapa mjini Nairobi kuna sinagogi la Mayahudi, sijaiona Muislamu ameingia pale. Nishaona hapa kuna misikiti mingi, sijaiona hata Muislamu mmoja ameingia, I mean Myahudi ameingia katika msikiti. Maana ibada ni tofauti, Mungu ambaye anaabudiwa pale ni tofauti. Kwa hivyo kusema sinagogi ni msikiti, maana unaingia katika Union Version ya Kiswahili ambapo mfasiri ambaye alikuwa anatafsiri alisema kwamba sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Wewe ukiona tu msikiti kichwa chako kinaruka tu. Kuna mpaka msikiti wa Kihindi, kuna msikiti hata wa Mabudha. Kwa hivyo msikiti ni jango lingine ambalo ni la ibada ambalo sio la Kiyahudi na silo kanisa. Kwa hivyo kulingana na Kiswahili, Mayahudi walikuwa na sinagogi, Wakristo wako na makanisa, Waislamu wako na misikiti, Mabudha wako na misikiti, Waislamu wako na misikiti. Kwa hivyo kuna msikiti usikurupuke useme msikiti ni sinagogi, haiwezekani. Huo ni uongo, jidanganya wewe. Tafuta watu wengine wa kudanganya, huo ni uongo. So hoja zangu nimeziweka pale, na hizi hoja ni za kisomi, sio zile za mtaa. Nataka mtu ambaye anajiamini apinge hizi hoja, atuambie kama Daud alikuwa Muislamu, mbona hakujenga msikiti? Mbona Solomoni alipojenga hekalu kubwa ambalo Mungu alimwambia Daudi asijenge, akasema mwanae ndiye atajenga, mbona Mungu akubali lijengwe hekalu na sio msikiti? Nakuuliza Muislamu, nataka majibu. Mbona hakuna msikiti wa kabla ya miaka ya Muhammad ambayo inakisiwa pale? Na nimekwambia kuna shaka, maana msikiti wa kwanza ambao ni misikiti ya kwanza ambayo nimekutajia, kuna msikiti ambao uko Masawa, Eritrea, unaitwa Mosque of the Companions. Kuna msikiti wa Kibla mbili, Masjid Al-Qiblatayn, uko pale Zeila, Somalia. Mbona hiyo msikiti inakisiwa kujengwa hata kabla Muhammad kupata wahi? Maana Muhammad alianza kupata wahi 622 AD, 622, na hiyo msikiti ni ya mwaka wa 613. Si basi yaoneshana kwamba Uislamu umetungwa. Na mbona maandishi ambayo yanalingana na Kiislamu yako katika msikiti wa Al-Aqsa, na hayo maandiko ndio ya kwanza ya Kiislamu. Na huo msikiti ulijengwa ama ulikamilika 705 AD. Mbona haya mambo hatuambiwi? Hatuambiwi kabisa. Hawa wanachuoni wa Waislamu hawayataji, hawayafafanui. Ukiwauliza kwa nini katika huo msikiti wa Maka archaeologists, wanasayansia waende pale waweze kuchimbua, watafuta kama kwamba kuna uwezekano kulikuwa na msikiti hata kabla ya Muhammad. Huwezi ukafanya any archaeological excavation in Mecca or Medina, hawezi, imekatazwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna jambo linafichwa pale. Je, hoja imeeleweka? Ni jukumu la Waislamu. Mimi sitoi hoja za kihuni ama za uchochezi. Nauliza Waislamu, kama kulikuwa na Uislamu kabla wa Muhammad kuja, ambaye Muhammad ambaye sisi tuatilia shaka, je, msikiti wa kwanza ulio mzee mkongwe kabisa unapatikana duniani uko wapi? Nikwambia sisi Wakristo tuko imara. Mahali Yesu alizaliwa kuna kanisa, Church of Nativity. Ukienda Yerusalemu utapata mahali Yesu alikuwa anatesewa na alipata mateso. Utaona hata njia ambayo ilifuata akielekea Golgotha, mlima wa Mzeituni uko pale. Vipande sehemu Za hekalu la Solomoni ambalo liko ni la miaka mingi kabla ya kuja kwa Yesu limesimama, kuna part ama ukuta umesimama pale, lakini je, hakuna Uislamu hata kajengo la kabla ya Muhammad, hiyo miaka ya Muhammad ya 600 hamna. Ni kwa nini? Kwani waliabudu wapi? Nigeuze niulize, kama Yesu alikuwa Muislamu, mbona katika maktaba zetu hata katika barua tunapata kwamba mtu kama Yohana ambaye alikuwa mwanafunzi wa Yesu hakueneza Uislamu, alieneza Ukristo. Kakufia katika kanisa la Efeso. Kanisa la Efeso, sio msikiti wa Efeso, kanisa la Efeso. Paulo siku zake za mwisho alikuwa katika mji wa Roma. Kuna cathedral pale mahali alifia, sio msikiti. Kwani Yesu Muislamu wenu alihubiri Ukristo ama Waislamu? Jiulize wewe ambao unasoma tu Qur'an na kukurupuka tu hivi, jiulize, mbona haya mambo haingii akilini? Hiyo ndio video yangu ya kwanza, sio uchochezi, sio uzushi, maswali mazito, na ni jukumu lenu Waislamu kuyajibu, na ni jukumu langu kuelezea Wakristo kwamba mnawasikia kwa Waislamu, mengine tunayachunguza kama wanachuoni. Na nimesema kwamba subscribe na ulike channel yangu ya Joseph Wainaina iko katika YouTube, na ushare hizi video, yafaa ushare, maana kuna muda unakuja nitazitafsiri kwa lugha ya Kiingereza ndio nipate kuzieneza. Ninamalizia na Yohana 14. Yesu asema mimi ndiye njia, kweli na uzima. Ukitaka kuona uzima wa milele ni kupitia kwa Yesu. Yesu akuita akwambia njoo mwanangu. Ambao tuko ndani ya Ukristo hatuna shaka njia ya uzima ni Yesu. La mbinguni ndio makao petu, ndio makao yetu baada ya kumaliza haya ya ulimwengu. Asanteni, ngojeni toleo la pili, maana leo tu nimeguza kwa muhtasari. Nitaingia ndani kabisa nichimbue Uislamu na nitakwambia kwamba siku ya leo dini Waislamu walipoanza kuchokoza Wakristo na kuanza kutafuta makosa katika dini ya Ukristo, kumbe hawakuwa wamesimama katika msingi imara. Nyumba ilikuwa imejengwa juu ya mchanga, sio kama Ukristo ambao umejengwa juu ya mwamba. Tunafuatilia, mimi na wengine wengi, tuko timu kubwa. Kwa hivyo hii kazi itaendelea, maana Mungu ametupa uwezo na ufahamu. Asante.